Nakumbuka kuna wakati Mama Esther, ilikuwa praise and worship, akaangalia akasikia kimeshika, alikuja akachukua mic na akaendelea.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasikia, unajua anajaribu nini? Kuposition herself mahali ambapo anafaa.
Yes. Jesus name.
Anasema mimi nakuwa hapa. Na for information, mnasikia vile anaimba hapa.
Amen. Yes.
Mnasikia vile anaimba hapa. I want to encourage someone there ya kwamba hata wewe uko na laini yako.
Amen. Ndio.
Ingia katika laini yako.
Yes.
Brother Boniface anakuja, jana alikuja tukakutana naye hapa. Akaniambia, nimefika, nataka kutoka. Nikamwambia unataka kutoka? Eh, twende. Nikamwambia twende. Nikaenda nikambaki huko nje. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia unahubiri. Na akahubiri jana. Jana alihubiri huko nje open air. Na alipohubiri namwambia, ukisikia sasa ni kama sasa maneno imeisha, karibisha mtumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni nini? Ni kujenga, tunajenga. Atakuwa fire.
Amen.
Oh! Atakuwa fire. Hautaweza kumkaribia kwa sababu ya kujengwa, anajengwa.
Mm.
Na wacha nikwambie, na sio tu huyo. Niko na kijana yangu hapa anaitwa Mwangi. Ngojeni kidogo.
Amen.
Ngojeni kidogo tu. Ngojeni kidogo.
Mm.
Watu watalipuka hapa.
Yes.
Watalipuka hapa. Mimi hapa nitakuwa na wachungaji wengi.
Amen. Jesus name.
Wengi.
In Jesus name.
Both men and women. Yes, wachungaji.
Amen.
Wachungaji, mimi sitapungukiwa kwa sababu Mungu ananitumia watu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio.
Na sio tu hapo. Mimi najua hapa. Hii ile kitu inaandaliwa hapa. Let us not limit God.
Amen.
Vile Mungu anafanya. Watu Mungu hapa kuna kitu Mungu anafanya.
Amen.
Mama Mwangi alituongoza maombi hapa last Friday. Tulikuwa tunasikia kupaa. Tunasikia kupaa. Haleluya.
Amen.
Na kuna siku alikuwa ananiuliza, nitaweza? Anani, nitaweza. Lakini alitupeleka sana namna gani? Haleluya.
Amen.
Vyombo ambavyo vinatengenezwa hapa, I just want to encourage you ya kwamba hata wewe unaweza katika jina la Yesu.
Amen. In Jesus name.
Hata wewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Hata wewe, wacha nikwambie, hata wewe utaenda mbali.
Amen. Yes.
Haya. Mimi nakwambia usikuje hapa kujaribu. Kuja hapa uingie kilindini.
Amen.
Kuja uingie kilindini uone vile Bwana atafanya.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hii kanisa ikiendelea ifike miaka 3, sasa hii tumeingia the second year.
Yes.
Ikiingia miaka 3, inatakikana sasa hapa tuwe tunaangalia, yani watu ni wengi, watumishi ni wengi, mpaka tunaangalia kama leo sasa nilikuja na nikakuta Brother James ameingia mapema, nikamwambia wewe mtumishi wa Mungu, si tuingiza pande nyingine. Haleluya. Sasa itakuwa sasa yani watu wote wanakuwa ni watumishi. Yani mwenye tu ameingia anaweza tu.
Yeah.
Haleluya. Na wewe usiseme ya kwamba hauwezi.
Amen.
Kwa Mungu hatusemi hatuwezi. Yesu anakuja anakuuliza, una ati wanataka kukuponya.
Tunaweza.
Unakwenda kuonywa. Unataka kuponywa. Wewe unaanza kusema nimeishi hapa kwa miaka 30. Inafaa hata wakati tunaambia watu nani anataka kuombewa, unaona hapa tunakosa mtu. Mimi ilikuwa ikiitishwa mtu aombewe, mimi every Sunday niko hapo, niombewe niwekelewe mkono.
Eh.
Kumbe nikukorogwa, ninakorogwa ile mafuta hapa kwa mtumishi inanikoroga.
Ndio. Amen. Ndio.
No wonder unashangaa mtumishi anatokea.
Yes.
Ulikuwa unaona ninatokea kwenda kuombewa. Natokea kwenda kuombewa. Kwani huyu jamaa anakuwa na mahitaji kila wakati? Kwani anakuwa na mahitaji? Hamjui siri. Siri niende pale, niwekelewe mkono.
Ndio.
Haleluya. Na nikiombewa, wewe maneno inabadilika.
Amen. Mm.
Maneno inabadilika.
Ndio.
Na kwa hivyo tukaenda huko, tukakuwa na mkutano mzuri na our Archbishop na ulikuwa mkutano wa leaders, pastors na leaders Kenya nzima.
Mm.
Na natumai ya kwamba next time, sababu ni annual general meeting, ya kwamba tutatoka next time, lazima tutatoka na viongozi wengine hapa.
Amen.
Sitaenda peke yangu tena.
Ndio.
Sitaenda peke yangu.
Ndio.
Tulikuwa na wawasia na wanakuja na wake zao, watu wanakuja na wake zao. Haleluya.
Mm.
Na kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, Bwana anafanya mambo makubwa.
Amen.
Haleluya. Na kwa hivyo tukiwa tu katika hiyo hali, na nikasikia nilipobarikiwa sana, na nikasikia kwamba Ni vizuri, kuna mtu nilisikia anateuliwa kuwa deacon. Haleluya. Mama yetu atakuwa deacon katika hili kanisa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo vile Bwana anavyofanya kazi, tuendelee kunyenyekea tu, tuendelee kunyenyekea tu.
Amen. Mm. Amen.
Bwana anaendelea kufanya mambo. Na wacha nikwambie, hata usiwahi sema kwa nini mimi sijachaguliwa. Wacha nikwambie, nimetoka Nairobi nikiwa Sunday school teacher mwenye hata hakutambulika na watu.
Amen. Yes. Mm.
Usiangalie watu vile watu wanasema, angalia Mungu anasema nini.
Yes. Ndio. Amen.
Watu wanaweza kosa kukuona.
Mm.
Hata unajua kuna kuwa na ile kuchaguliwa, wengine wanaitwa ma ministers, yani wa kusaidia mchungaji. Hapo si kuchaguliwa.
Mm-hmm.
Mimi nilikuwa chombo kidogo sana sana, a Sunday school teacher in the church, a very small person in the church.
Amen.
Hallelujah.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mimi tu nikaondoka nikaenda nikaambia ni mchungaji, kuna kitu Bwana ananiambia, nasikia niweze kujianza kujiandaa kwa sababu ya kanisa.
Amen. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akikuteua amekuteua, na wewe jiandae, jiweke tayari.
Yes. Mm.
Na chenye kitakuweka tayari ni kujiweka kwa maombi na kwa neno la Mungu, kujijenga, kwa sababu Mungu anakuja kufanya mambo.
Amen. Yes. Mm. Amen.
Mungu anakuja kufanya mambo, atainua watu.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo ndio nimesema ikifika huo wakati, kwa sababu hata mimi niko na wakati wangu. Unaona Bishop Charles alikuja hapa na akatumwagilia mafuta. Haleluya. Na mimi bado kutakuwa na chance ambayo ya kumwagiliwa mafuta zaidi na our Archbishop.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hiyo siku tunaigoja.
Mm.
Hiyo siku tunaigoja, na tutaondoka sisi wote hapa tukielekea Nakuru, manake ordination yake huwa anaifanyia Nakuru.
Amen. Amen.
Kwa hivyo na wakati inafanyika hivyo, hata deacons huwa wanakuwa ordained wakati ule.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatiwa mafuta watumike katika yale madhabahu.
Yes.
Na kwa hivyo tuzidi kumgoja Mungu, ile kazi anayoifanya tuzidi kumgoja katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen. Yes.
Na wale ambao huwa wanalia sana kwa sababu pengine wanapitia changamoto, mimi hiyo Friday nilipigwa na baridi.